Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwa kusema jana nilitoa hapa ushuhuda kwamba nilikuwa nafanya kazi, lakini baada ya kumaliza kazi sikuona malipo yoyote, japo nililipwa. Nikabaki sina kazi, nikaugua macho, wakati huo sina pia na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu, penginepo ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba mwanangu, nenda sehemu fulani kupitia mtu fulani, hakika nitakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiufupi tu sasa hivi ninavyosema nina kazi, sema amina kubwa. Nirudie tena muweze kunielewa, nina kazi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kwenda labda sehemu kwa umeitwa kwa interview baba mchungaji, sawa? Ila ulipoingia tu hii sehemu, tunajua kwamba unapoenda kuomba kazi lazima uambatanishe vyeti, lazima utoe maelezo mengi. Baba, nimefika tu mle ofisini, kwanza ni maajabu, nimefika pale nikaangalia, mbona ni gorofani? Naangalia nje hivi nipitie wapi, nakosa hata mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila baadaye kwa kuwa ninasoma maandishi nikaona pameandikwa, ndio nikaona nipite pale. Nikapita nikapanda step gorofa mzelezele, utaziona wapi? Nimezikuta huku zinaonekana. Nikapanda juu nikakutana na mlango wa kwanza, mlango wa pili. Nikafika nikakuta dada akaniambia, kaka nikusaidie nini? Nikamwambia na shida na kuonana na Jacobo. Akasema basi ingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta ule mlango sijui kwamba ni kuusukuma au ni kurudisha huku, kumbe ni wa kusukuma kwenda ndani. Mimi ninavuta hivi, yule dada akasogea, vuta kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia nikakaa. Mara yule akaja ambaye sasa ananifanyia assessment. Nimeulizwa tu kitu kimoja, unafika tu huo muda, unatoka huko hauna hata karatasi ya kuomba maombi, sawa? Ili unafika unapewa karatasi, haya tuma maombi hapa hapa. Nikachukua ile karatasi nikaenda sehemu nikajikunja kuomba maombi kwamba mimi ninaomba niwe mwalimu katika shule yako hii. Bwana Yesu asifiwe. Shule yenye orofa kiasi kwamba hata sasa hivi nikienda pale nafundisha kidogo, napiga selfie naonyesha, jamani, wanasema wewe ni shule gani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu shule yenyewe ni ya kufundisha watu wakubwa wenye heshima zao, watu penginepo wenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikafika nikaandika ile barua, ni peji tu moja, nikatoa tu maelezo, lakini hakuna CV yoyote ambayo nilikuwa nimeenda nayo, nilikuwa nimeenda tu na miguu. Na bahati nzuri kabisa hata ile pesa ya nauli amenipa baba. Unaona maajabu ya kwenda na kurudi nimepata kwa nani? Kwa baba. Nikaenda, nimefika, nimeandika barua, kwenda tu kumpa barua hivi. Kaniambia sasa vyeti tunafanyeje? Kaambia baba, vyeti nimesahau Katolo, sikujua kama nitapata kazi, lakini haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unategemea nini kilichotokea? Ni kufanyiwa tu assessment ya kwenda kwa wanafunzi kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefika pale nikaambiwa hebu toa tu introduction ya hii topic. Wewe sijajua maneno niliyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza kwa muda bila hata kuangalia. Mimi nimesoma tu topic ya topic inasema mambo kama colonial economy. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunika lile daftari, maana nilikuwa ni daftari. Nikaanza kueleza kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaeleza ni kama unafundisha alafu huku unahubiri. Nimekuja kumaliza zile dakika 10, wakasema huyu ndio mwalimu tunayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka pale, yule mwalimu ambaye alikuwa anahusika akaniambia, baba, twende tukaweke mkataba, Jumatatu anza kazi. Hivi Mungu anipe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi nitakuwa mtu wa wapi? Kabuhoro. Nitakuwa mtu wa Kabuhoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu wapendwa, mimi naweza nikasema Mungu amenipendelea kwa hii semina. Kaniponyesha macho, kanipa kazi, kasamehe deni. Mama wa watu kule anasema baba, siku utakapopata hela ndio unilipe. Wewe Mungu akupe nini? Nina kila sababu ya kutembea kifua mbele, Bwana anaweza kusaidia. Kwa hiyo ninakushirikisha tu na wewe. Bwana atende miujiza na maajabu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ana kusudi na wewe na Bwana ana lengo na wewe. Labda tu na baba mchungaji akazi yako kidogo hapa, maana naona na yeye anabubujika kuzungumza.
Najua Bwana umenitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Boniface, Bwana Yesu asifiwe. Upo? Sawa. Niseme kwa ushuhuda mfupi, huyu atakuwa ni wa pili anayetoka mikononi mwangu kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nianze labda na dada mmoja ambaye alikuwa anatafuta kazi, na katika hali ya kuja kuna barua ambayo itakiwa iandikwe halafu igongwe muhuri na mchungaji ili akapate kazi. Na hiyo barua ilipoletwa, aidha yale maelezo yalipokuwa yameletwa, nikaona kwamba ni vyema tu nimwandikie hiyo barua ili atafute kazi. Na kazi yenyewe ilikuwa inahitaji barua tu na muhuri wa mchungaji. Baada ya hiyo barua kuiandika, nikaigonga muhuri huo na nikampatia muhusika kwamba ipeleke. Alipoipeleka kule ambako alikuwa amekusudia kwenda kupata kazi, moja kwa moja ile barua ikakubalika, na yule dada mpaka ninavyosema hivi yuko kazini anaendelea kule Shinyanga. Sasa huyu amekuwa ni wa pili. Ninakumbuka ni juzi niliwaita kwa pamoja wote watatu, nikawauliza kila mmoja malengo yako ni yapi, pamoja na huduma tulionayo hii sasa, unalenga nini katika maisha yako? Kila mmoja akasema malengo yake. Katika hali ya kusema malengo yake kila mmoja, huyu lengo hilo nadhani ni kama hakulisema, hakuliweka wazi, lakini nadhani ni jana ndo akanishirikisha tena kwamba mchungaji, mimi bwana ninahitaji kazi popote pale. Inawezekana wewe kwa sababu na watu wengi unaofahamiana nao, mimi kufundisha ninaweza. Nikasema unaweza kufundisha? Akasema sawa. Akasema ndio. Nikasema sawa. Ndani ya masaa mawili nikachekecha kichwa changu pale, nikawa nimepata jibu kwamba nikimpigia fulani simu na ni mwenye shule hiyo, anaweza akanipatia majibu papo kwa hapo. Nilipompigia yule mwalimu shule simu akawa ameipokea, nikawa nimemweleza moja kwa moja. Akasema sasa mchungaji, tutaongea baadaye, sasa hivi niko kwenye vipindi. Sasa hiyo jana jioni nikamtafuta pia kuweza kupatikana. Leo tu asubuhi nilipomtafuta kaniambia nisubiri ndani ya dakika 10. Zilipotimia dakika 10 akanipigia simu. Nikamweleza hali halisi kwamba kuna kijana wangu bwana anafundisha, anajua kufundisha na elimu hii, anahitaji kazi ya kufundisha shuleni kwako. Akasema yuko mahali hapo. Nikasema yupo, tunawahitaji kweli na walimu. Kamwambia yupo, hebu mpatie simu tuongee naye. Nilipompatia simu akaongea naye. Baada ya maongezi yale yote, alichomwambia akamwambia kwamba sasa njoo moja kwa moja. Tulikuwa tunaelekea kwenda kumsalimia pale Kapipi Daniel. Nikamwambia sasa wewe hebu nenda moja kwa moja, panda bajaji uende pale kwenye kile kituo kiko maeneo yale yale ambapo bajaji zinafanyia zinakomea. Kwa sasa ninamshukuru Mungu kwamba ni neema ya pekee na ya ajabu. Hii semina imezaa matunda haya. Na kama kweli mtu anashuhudia kwamba amepata kazi, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kumbe tusikate tamaa katika swala zima la kumtumikia Mungu wa mbingu na nchi. Ni baraka pia ya kutosha. Jambo la mwisho, unajua Mungu amewekeza vitu vingi kwa wachungaji, hasa watumishi wake. Inawezekana ukamwona mchungaji kama yupo yupo tu, aidha pengine unamhudumia, lakini ile faragha ya kuzungumza naye, ile hali ya kusema shida yako kwa mchungaji, mchungaji anaweza akaibeba moja kwa moja. Inaweza ikamhangaisha kwa masaa fulani, na inawezekana Mungu wa mbingu na nchi akatengeneza mlango wa kupata wewe pia kazi. Kwa hiyo muda mwingine tusinyamaze. Wewe uwe wazi tu, mchungaji wangu nahitaji hili, niombee. Inawezekana tukaja ukafanikiwa. Sasa namshukuru Mungu kwamba huyu amekuwa ni wa pili sasa kuingizwa kazini. Bwana asifiwe sana. Mwanangu huyu wa kiroho, mwanafunzi wangu kipindi kile cha nyuma, sasa amepata kazi akiwa mikononi mwangu. Bwana akubariki sana.
Amina kubwa babangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka maombi ya jana? Tulikuwa tunasema kwa habari ya kuomba Mungu akupe mlango wa kutoka nini? Majaribuni. Na tukasema mara nyingi hatupati matokeo kwa sababu tunaomba kivivi. Si ndivyo? Sasa Alipokuja huku Mwanza aliniambia kitu, akasema unajua Musa, niseme tu ile ukweli, tulikuwa tunadhani yani una pepo kwa sababu umekataa kazi, unazunguka tu huku na huku unatumika, ila nimekuja nilipokuona live nikasema yeo, hapa kuna Mungu. Sasa hebu tafakari, within one week amepona macho, deni kule akaambiwa kwamba usiku ukipata utanilipa. Amepata kazi bila vyeti. Anaongezea tena kwenye ghorofa. Na wakati kuna watu na vyeti vyao tangu 2015 wanazunguka, lakini wewe unafika interview hapo hapo afu naambiwa Jumatatu kazi. Huyo ni Mungu. Sasa kwenye muujiza wa mwenzako, amini na wewe la kwako, unganishia hapo hapo. Mungu atubariki. Sasa huyo Yesu aliyekupa kazi usimsahau. Sema amina.
Huyo Yesu aliyenipa kazi ni msimsahau. Ninasema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.